Universe imejaa siri nyingi mno, na kati ya hizo siri nyingi binadamu tumefanikiwa kuzifahamu chache sana. Ninaposema universe ninamaanisha ulimwengu. Kwa wale ambao tayari huwa wanafuatilia hii channel yangu, inawezekana tayari umeshajifunza spell nyingi sana na umekuwa kujiuliza, hivi nifanye vipi ili hizi nguvu za ulimwengu ziweze kufanya kazi ndani yangu, yani niweze kuziendesha vile ninavyotaka mimi. Sasa kama ulikuwa kujiuliza hivyo, hii video itakupatia majibu yote, na majibu yake ni rahisi sana, mtu yoyote yule anaweza akatekeleza. Ili nguvu za ulimwengu ziweze kukaa ndani yako na kufanya kazi, jambo la msingi kabisa unatakiwa ujue ni kwa namna gani unaweza kuzivuta ziweze kuingia kwako. Na ukifanikiwa kuzivuta hizi nguvu za ulimwengu zikaingia ndani yako, itasaidia kuinua nguvu ya mtetemo iliyopo ndani yako, yani vibrational energy. Na hii vibrational energy ikiwa juu, itapelekea wewe upate uponyaji, ujisikie vizuri, na pia utajisikia more connected, yani utaunganishwa moja kwa moja na nguvu za ulimwengu. Na hapo sasa ndipo nguvu za ulimwengu zitaanza kufanya kazi dhidi yako. Naomba unisikilize kwa makini sana. Hili ni somo kubwa sana ambalo linahitaji uelewa na utulivu wa hali ya juu sana. Kwa kupitia somo hili, hakuna spell ya aina yoyote ile ambayo haitafanya kazi ndani yako. Ili uweze kufanikisha kuzivuta hizi nguvu za ulimwengu ziweze kuingia ndani yako, unatakiwa kufungua vituo vya nguvu ndani ya mwili wako, au tunasema energy centers. Hizi ndio tunaziita chakras. Ngoja sasa nikwambie siri hii hapa. Katika miili yetu, yani katika kila mwili wa binadamu, huwa kuna vituo vya energy, tunaviita energy centers. Unapozivuta hizi nguvu za ulimwengu ziweze kuingia ndani yako, huwa zinakwenda kukaa katika vituo vyake maalum. Hizi nguvu za ulimwengu zikiingia haziingii tu moja kwa moja vu, hapana. Huwa zina vituo vyake. Sasa hivi vituo vinatakiwa viwe wazi. Sijui mnanielewa. Kama hivi vituo vya energy katika mwili wako vimekuwa blocked, yani vimefungwa na nguvu mbaya au chochote kile, hizi nguvu za ulimwengu haziwezi kuingia ndani yako kwa sababu zitakosa vituo au zitakosa mahali pa kukaa. Kwa hiyo unahitaji kufungua vituo vyako vya energy. Vituo vikuu vya energy katika miili yetu vipo 7. Kuna crown chakra, third eye chakra, throat chakra, heart chakra, solar plexus chakra, sacral chakra pamoja na root chakra. Hivyo ndivyo vituo vikuu vya energy katika miili yetu. Sasa kabla ya kuanza kufanya mchakato wa kuvuta hizi nguvu za universe ziweze kuingia ndani ya mwili wako, unatakiwa kusafisha mwili wako. Unaposafisha mwili wako, maana yake ni kwamba unaondoa negative energy au nguvu mbaya ambazo zilikuwa zimestuck katika hivi vituo vyako vya nguvu ndani ya mwili wako. Na ukishajisafisha mwili wako, ni muhimu sana kutengeneza ulinzi au protection ili kuweka balance katika chakra system ya mwili wako. Usipofanya hivyo, utasababisha hizi nguvu za universe zisiweze kuingia ndani yako na pia zisiweze kufanya kazi kabisa ndani yako. Nafikiri sasa kidogo kidogo mnaanza kunielewa. Na ninaomba tu nikuambie jambo hili hapa. Kama umejikuta unatazama hii video, fahamu kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya. Umekuja hapa kwa kusudi maalum. Ulimwengu huwa unatumia mbinu nyingi sana kuweza kukufunulia ukweli uweze kujua uhalisia wa maisha yako hapa duniani. Sasa hii inaweza ikawa ni njia mojawapo ya ulimwengu kutaka kukufunulia ukweli juu ya maisha yako. Kwa hiyo, karibu sana upokee madini ambayo hujawahi kuambiwa mahali popote pale. Na mambo haya bwana ninayoyafundisha hayahitaji wewe uwe Mkristo au uwe Muislamu. Unachotakiwa ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo basi, uwe Mkristo au uwe Muislamu, ukiamini katika nguvu za ulimwengu, haya mambo yanaweza kukusaidia na yanaweza kubadilisha maisha yako. Kama unaamini hilo, andika hapo chini katika comment, nipo tayari kwa ajili ya mabadiliko makubwa katika maisha yangu, na hakika mabadiliko yapo njiani kukujia.
Kwanza tu kitendo cha wewe kuanza kufuatilia channel hii tayari inaonyesha kwamba wewe si mtu wa kawaida. Tayari umeshaanza kupokea mabadiliko kutoka kwa ulimwengu. Zipo video nyingi sana hapa YouTube, lakini wewe umeamua kutazama video hii. Hongera sana. Hiyo ni ishara ya kwanza kwamba wewe ni mmojawapo kati ya waliochaguliwa na ulimwengu. Zipo mbinu nyingi sana za kusafisha mwili wako ambazo nimeshazifundisha mno hatua kwa hatua katika video zangu za nyuma. Hapa nitakwambia kwa ufupi sana, lakini utanielewa. Zipo mbinu za kuoga na pia zipo mbinu za kufanya meditation. Zote zinafanya kazi sawa na kazi ile ile moja ya kusafisha mwili wako. Mbinu ya kuoga, unaweza kutumia chumvi ya mawe. Yaani katika yale maji yako ya kuoga unaongezea chumvi ya mawe kidogo, kisha unakwenda kuoga. Na wakati wa kuoga unajitamkia maneno ya kusafisha na kuondoa negative energy au nguvu mbaya zote ambazo zilikuwa zimeutawala mwili wako. Na kuoga huku kunatakiwa kufanyike ndani ya siku 7. Na mahali sahihi pa kuogea ni bafuni. Jinsi ya kuoga, utaoga kama unavyooga kawaida kwa kutumia sabuni, kisha wakati wa kujisuuza ndipo unajimwagia yale maji huku unajinuia maneno mazuri ya kujisafisha. Na pia kwa wale watu ambao wana majakuzi ya kuogea au masinki kwa ajili ya kuogea, itakuwa ni vizuri zaidi ukaweka maji yako kwenye sinki au hilo jakuzi la kuogea, kisha ukajitumbukiza, yani ukafanya kama kujiloweka katika yale maji. Unatulia hapo kwa muda wa kama nusu saa hivi, huku una visualize, yani unavuta picha kwamba kwa jinsi ambavyo umeuloweka huo mwili wako ndivyo ambavyo negative energy zinaachana na mwili wako. Baada ya nusu saa utajitoa katika maji yale, kisha utayamwaga. Pia zoezi hilo litafanyika kwa muda wa siku 7. Hiyo ni mbinu ya kuoga. Nimekuelezea tu kwa ufupi, lakini ninaamini utakuwa umenielewa. Na njia nyingine ya kuweza kujisafisha mwili wako na kufanya vile vituo vyako vya energy viweze kuwa visafi na viwe open, vifunguke, ni kwa kupitia meditation. Meditation tunaweza kusema ni tafakari ya kina, na tafakari hii huwa inafanywa katika mahali penye utulivu wa hali ya juu sana, na pia ukiwa katika hali ya utulivu pia kichwani mwako, yaani usiwe unawazawaza mambo mengine ya aina yoyote ile. Na katika meditation utatakiwa kutumia mshumaa. Utawasha mshumaa wako, kisha utakaa katika mkao kama huu hapa unavyoweza kuona. Huu ni mkao kwa ajili ya kufanya meditation. Baada ya kukaa hivyo, utatakiwa kuvuta pumzi ndefu ndani, kisha unaziachia taratibu sana kama mara 7 hivi. Ukishafanikiwa kufanya zoezi hilo, sasa utatakiwa kutamka maneno haya hapa: ninafungua na kuponya vituo vyangu vya nishati ili nguvu za ulimwengu ziweze kuingia ndani yangu sasa hivi. Utatamka maneno haya mara 3. Baada ya hapo, tulia. Yaani kuwa katika hali ya utulivu wa hali ya juu. Usiwe na haraka, usiwe na papara, wala usiwe na wasiwasi wa aina yoyote ile. Wakati huo unatamka hayo maneno, unatakiwa uwe makini katika kuutazama ule mshumaa. Usiwaze jambo jingine lolote zaidi ya kujisafisha mwili wako. Sasa wakati unaendelea kuutazama huo mshumaa, kuwa makini kama utasikia sauti yoyote ile au utapata feeling, hisia ya aina yoyote ile. Kama kuna picha yoyote ile utaiona katika ule mshumaa au hisia fulani ambayo utahisi inakuja kwako. Izingatie sana. Yaani zingatia sana hivyo vitu. Sauti, hisia au picha ya aina yoyote ile ambayo itakujia mahali hapo. Hakikisha una maintain kuwa katika hali ya utulivu. Ukifanikiwa kukaa katika hii hali ya utulivu, utaona mwanga unakuja kutoka angani, unatua juu katika kichwa chako, kisha unaanza kusambaa katika mwili wako kwa kupitia kooni, tumboni, kwenye nyonga zako mpaka chini kabisa katika miguu yako. Utaifeel hiyo hali na huo mwanga utaufeel jinsi ambavyo unasafiri katika mwili wako. Hivyo ndivyo ambavyo chakra zako zinaanza kusafishwa.
Baada ya hapo, utaanza kupata hisia za aina tofauti tofauti ndani ya mwili wako. Hizo ni hisia za uponyaji. Yaani utaanza kuona mwili wako unapata uponyaji ndani kwa ndani. Hapo chakra zako zinajisafisha, negative energy zinaondoka na positive energy zinakuwa trapped ndani ya mwili wako. Wakati haya yote yanafanyika, hakikisha unaendelea kuwa katika hali ya utulivu. Hupaswi kufanya jambo lolote lile. Sasa ukishaona unaanza kupata ahueni, yani kuna uponyaji fulani unafanyika ndani ya mwili wako, utatakiwa kuanza kushukuru. Unaweza ukashukuru kimoyomoyo au ukatamka kwa sauti. Tamka maneno yoyote yale ya shukrani. Shukuru kwa ajili ya kusafishwa vituo vyako vya nishati ndani ya mwili wako. Utaendelea kuwa katika hali ya utulivu mpaka pale ambapo utahisi zoezi la kusafishwa limekamilika. Zile hisia zote ambazo utakuwa umezisikia au sauti zozote zile ambazo utakuwa umezisikia zikishapungua na kutulia, hapo sasa zoezi lako litakuwa limekamilika na chakra zako au vituo vyako vya nishati vitakuwa tayari vimefunguka na nguvu za ulimwengu zitaanza kufanya kazi ndani yako. Jambo la msingi sana katika zoezi hili ni kuzingatia utulivu. Hakikisha una utulivu wa mwili na utulivu wa akili, na mahali ulipo ni mahali ambapo kwanza panakufanya uwe comfortable, na pia ni mahali ambapo hautapata usumbufu wa aina yoyote ile. Ukishakamilisha zoezi la kusafisha mwili wako au vituo vyako vya energy ndani ya mwili wako, sasa unatakiwa kuruhusu hizi nguvu za ulimwengu ziweze kuingia ndani yako. Hizi nguvu za ulimwengu haziingii tu hivi hivi, inatakiwa wewe uziruhusu, yani uzitengenezee mazingira ili ziweze kuingia ndani yako. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana ili uweze kuruhusu nguvu za ulimwengu ziweze kuingia ndani yako na zifanye kazi ndani yako. Utatakiwa kubadili mfumo mzima wa lifestyle yako. Jambo la kwanza kabisa, unatakiwa ujiepushe na watu sumu. Hawa tunawaita toxic people. Hivi ngoja nikuulize, umeshawahi kuwa na urafiki na mtu ambaye mwanzoni anakuwa anaonekana ni mtu mwema kwako, lakini kila ukikutana naye anakuwa anakuathiri kihisia, anakukatisha tamaa, anakupa unyonge, uoga, anakufanya uyaone maisha ni magumu? Ulishawahi kukutana na mtu kama huyu? Sasa hiyo ni moja kati ya ishara kwamba huyo mtu ni mtu sumu kwako, sio mtu mzuri. Na kwa bahati mbaya ni kwamba watu wengi siku hizi wanaambatana na watu sumu bila kujua kwamba hao watu ndio vikwazo vya kutokufanikiwa katika maisha yao. Mtu sumu ni mtu yoyote yule ambaye tabia yake inaongeza negativity na hasira katika maisha yako. Mara nyingi watu sumu ni watu ambao tayari maisha yamewapiga. Yaani wameshakutana na magumu mengi katika maisha. Sasa wanakuwa na uchungu mwingi sana moyoni na wanaona namna ya kuondoa huo uchungu ndani ya mioyo yao ni kuwaumiza watu wengine au kuwapoteza na kuwapotosha watu wengine. Sasa kama umekutana na mtu wa namna hiyo hapo, ndugu yangu, huyo ni mtu sumu na inatakiwa umuepuke kwa namna yoyote ile katika maisha yako. Kama wewe ni mtu wa kuambatana na watu sumu katika maisha yako, utasababisha kudhoofisha zile energy centers katika mwili wako, na matokeo yake basi energy center zako zitatawaliwa na negative energy na nguvu za ulimwengu hazitaweza kufanya kazi ndani yako. Hawa watu sumu ni wale watu ambao muda wote wanawaza mabaya, yaani wanawaza negative side ya kila kitu. Kwa mfano, kama akisikia umepata kazi, ataanza kukutisha kuhusiana na hiyo kazi, au ataanza kukuambia ugumu kuhusiana na hiyo kazi. Badala akutie moyo, akufariji, akumotivate ufanye kazi vizuri, yeye ataanza kukuvunja moyo, ataanza kukusimulia stori za kutisha kuhusiana na hiyo kazi. Na mara nyingi stori zao ni zile za kulalamika lalamika. Unakuta analalamikia ugumu wa maisha, analalamikia umaskini, yaani ni hivyo. Hao ni watu sumu ndugu yangu, inatakiwa uwaepuke. Ukiwa unaambatana na watu kama hao hapo, hakuna nguvu yoyote ile ya ulimwengu ambayo itafanya kazi ndani yako. Vituo vyako vya nishati ndani ya mwili wako muda wote vitakuwa vimefungwa, vinablokiwa na negative energy. Kwa hiyo basi, Haijalishi hao watu wapo karibu na wewe kiasi gani. Inaweza ikawa ni rafiki yako wa karibu sana wa muda mrefu sana, inaweza ikawa ni mpenzi wako, au anaweza hata akawa ni ndugu yako. Sasa jambo la msingi unalotakiwa kufanya ni kuwaepuka. Kaa nao mbali kabisa, kwa sababu kwa namna yoyote ile ni lazima watakudhoofisha. Hata uwe strong kiasi gani, kuna baadhi ya nyakati katika maisha inabidi tu uachane na watu. Haijalishi unapendana nao kiasi gani, haijalishi umetoka nao mbali kwa kiasi gani, lakini maamuzi utakayoyafanya ya kuachana nao yatakuwa na faida zaidi kuliko kuendelea kuwang'ang'ania katika maisha yako. Pendelea sana kujihusisha na watu ambao wanahamasisha mafanikio, wanafundisha ujasiri, kujiamini na wenye mitazamo chanya juu ya maisha. Na siku zote ukiwa na watu wa aina hii ambao wapo positive, kile kitendo tu cha kuwa nao karibu, unajisikia unapata nguvu, unajisikia unapata matumaini na unapata ari ya kupambana zaidi na maisha. Yes, hao ndio positive people. Ambatana na watu wa aina hiyo, na vitu vyako vya nishati havitachafuliwa tena na mawazo mabaya. Na pia ili uweze kuruhusu hizi nguvu za ulimwengu au nguvu za universe ziweze kutenda kazi au kuingia ndani ya mwili wako, ni kutembelea maeneo ya asili. Maeneo ya asili ni kama vile mbuga za wanyama, baharini, mtoni, msituni, ziwani na kadhalika. Haya maeneo kikawaida huwa yana utulivu na yana uwezo wa kuongeza vibration ndani ya mwili wako. Kwa hiyo unakuwa na connection nzuri kati yako wewe na nguvu za ulimwengu. Ile mivumo ya asili ya upepo ambayo inakwenda kutikisa miti, inatikisa maji, aidha ni maji ya baharini, maji ya mtoni, zile sauti za asili kikawaida huwa zinakwenda kuamsha vibrations ndani ya miili yetu, ambapo vibrations zikiamka sasa ndipo kunakuwa na connection kati yako wewe na nguvu za ulimwengu. Katika maisha yetu ya kawaida tunakuwa tumezungukwa na kelele za aina nyingi sana. Kuna kelele za vifaa vya teknolojia, kwa mfano kelele za miziki, magari, viwanda, kelele za watu, kelele za aina tofauti tofauti. Sasa huwa vibrations ndani ya miili yetu zinashuka kutokana na hizo kelele ambazo sio za asili. Sasa hizi vibrations huwa zinahitaji kelele za asili ziweze kuwa active tena au ziweze kuinuka na kuwa juu tena. Sasa ili ziweze kuinuka, utahitajika kutembelea maeneo ya asili kama hayo ambayo nimekutajia. Unaweza ukaenda baharini, mtoni, msituni, mbuga ya wanyama, yani popote pale ambapo pana asili. Unajua siku hizi watu wengi huwa wanapuuzia sana hivyo vitu. Wanaona kwenda beach ni ufahari au kwenda mbuga za wanyama ni ufahari. Hapana, ni moja kati ya vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo haijalishi unaishi sehemu gani, katika ratiba zako za maisha, tenga angalau mara moja moja katika maisha yako kutembelea maeneo ya asili ili uweze kuinua vibrations zako ndani ya mwili wako. Unapokuwa baharini afu ukaanza kusikia ile mivumo ya mawimbi ya maji yanavyojipiga, pale mwili wako una heal, unapata uponyaji ndani kwa ndani bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo nenda tu baharini, kakae katulie, sio lazima uogelee. Kakae utulie, sikiliza ile mivumo ya upepo, sikiliza ile mivumo ya maji. Kuna uponyaji unafanyika ndani ya mwili wako. Na pia hata unapoenda msituni, unaposikia sauti za ndege, sauti ya upepo inavyotikisa ile miti, kuna uponyaji ndani yako unatokea ambao wewe mwenyewe unaweza usione, lakini kuna uponyaji unatokea. Kwa hiyo kama unahitaji nguvu za ulimwengu ziweze kufanya kazi ndani yako, tenga muda wako angalau kwa wiki mara moja, tembelea maeneo ya asili yoyote yale ambayo yapo karibu na wewe. Nenda katulia kwa muda wa lisaa au nusu saa, utapata uponyaji na utapata connection ya ndani kabisa na nguvu za ulimwengu. Na kitu kingine cha kuzingatia ili uweze kuruhusu hizi nguvu za ulimwengu ziweze kufanya kazi ndani yako ni kuwa na chaguo sahihi la maneno. Hii huwa naifundisha kila siku.
Unajua watu wengi nguvu zao zimefungwa kwa sababu ya chaguo baya la maneno. Ili nguvu za ulimwengu ziweze kufanya kazi ndani yako, unatakiwa kubadilisha maneno yako ya kibinafsi na kuyahamisha kutoka katika hali ya kutokuwa nacho, yani ile hali ya kukosa, hadi katika hali ya kuwa nacho, yani kupata. Hebu ngoja niwape mfano muweze kunielewa vizuri. Kwa mfano, badala ya kusema nataka pesa zaidi, unatakiwa kusema ninapokea pesa zaidi. Badala ya kusema ninataka mahusiano yenye maana, unatakiwa kusema ninapokea mahusiano yenye maana ndani yangu. Ipo tofauti kubwa sana katika mtazamo wa kutaka dhidi ya kupokea. Yaani jua namna ya kutofautisha haya maneno, kutaka na kupokea. Maneno yetu huwa yana nguvu kubwa na mara nyingi huwa tunaishia kuzuia ukuaji na maendeleo yetu kwa aina ya maneno tunayochagua kujitamkia. Unapotumia neno nataka, nguvu za ulimwengu haziwezi kufanya kazi ndani yako. Nguvu za ulimwengu zinahitaji yule mtu ambaye tayari ameshatengeneza utayari na ameshatengeneza imani na hizo nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo kutumia neno ninapokea, maanake tayari umeshatengeneza imani kwamba una imani hicho kitu kipo na unaamini utakipokea. Sijui tunaelewana. Lakini unaposema nataka, ni kama vile unaulazimisha ulimwengu ukupe, na muda huo huo umeweka intention ya kwamba ulimwengu unaweza ukakupa au usikupe. Yaani kwamba huna imani na ulimwengu. Kuanzia leo, acha kusema mimi maskini, ninahitaji pesa, sina pesa, maisha magumu, siwezi kufanya hiki au kile. Hapo unaua nguvu zako za ndani. Acha kabisa. Jitamkie maneno yenye nguvu. Na pia jiepushe na stori za malalamiko. Kulalamika lalamika, mbona mimi nimeomba sijapata? Mbona mimi nimefanya hiki sijapata? Achana na stori za hivyo. Badala yake, tafuta watu ambao watakujaza mawazo chanya na kukupa moyo. Hata kama umekosa, pendelea kujitamkia maneno ya kujifariji, maneno ya kukutia moyo. Usipende kujitamkia maneno ya kushindwa, maneno ya kuonesha kwamba jambo fulani halitawezekana katika maisha yako. Fahamu kwamba huo ulimi wako unaweza kutengeneza kitu chochote kile. Unaposema kwamba jambo hili haliwezekani, na kweli linakuwa haliwezekani. Au unaposema jambo hili ni gumu kwangu, na kweli linakuwa ni gumu kwako. Fahamu kwamba ulimwengu huwa unatoa zawadi au reward kwa watu ambao huwa wana mtazamo chanya. Yaani kama wewe ni mtu wa kulalamika lalamika, ni mtu wa kusema tu maneno ya kushindwa shindwa, usitegemee ulimwengu ukakufanyia kitu unachokitaka. Badilisha mtazamo wako kichwani mwako kwanza, kuwa positive, ndipo nguvu za ulimwengu zitafanya kazi ndani yako. Na pia jambo lingine la kuzingatia ili nguvu za ulimwengu ziweze kufanya kazi ndani yako, unatakiwa kuwa mtu wa shukrani. Kanuni ya ulimwengu huwa ipo hivi: utapokea zaidi ya kile unachoshukuru. Yaani kama leo hii umeshukuru kwa kupewa shilingi 500, basi ulimwengu utakuletea shilingi 1000 au zaidi ya hapo. Unapokuwa ni mtu wa shukrani, unajiongezea mitetemo ya nguvu ndani yako, yani vibrational energy. Kwa hiyo nguvu za ulimwengu zitaweza kutengeneza connection nzuri sana kwako. Na pia kitu kingine ambacho kinaweza kuruhusu nguvu za ulimwengu ziweze kufanya kazi ndani yako ni kusikiliza mziki maalum wa meditation. Sasa hapa leo ngoja niwafichulie siri hii hapa ambayo watu wengi hawaifahamu. Siku hizi kuna miziki ya aina tofauti tofauti. Miziki mingi sana inaburudisha, inafurahisha. Lakini miziki mingi huwa inashusha vibrations ndani ya miili yetu. Yaani ile nguvu ya mtetemo ndani yetu inashuka kwa kiwango cha juu sana, na hii inapelekea nguvu za ulimwengu zisiweze kufanya kazi ndani yetu. Sasa unapotenga muda na kusikiliza meditation music, utasaidia kuweza kuheal ile vibrations energy ndani ya mwili wako na zikapanda. Simaanishi kwamba hii miziki ya siku hizi hutakiwi kuisikiliza kabisa, hapana. Ninachomaanisha ni kwamba hakikisha at least kwa siku ndani ya lisaa au nusu saa unatenga muda wa kusikiliza meditation music kwa ajili ya kujiponya wewe mwenyewe.
Hizi meditations music kwanza pia zitakusaidia hata kimwili, kisaikolojia na kihisia. Kwa mfano, hebu sikiliza katika moja kati ya meditation music hii hapa, isikilize vizuri sana. Ukisikiliza mziki kama huu kwa muda wa nusu saa mpaka lisaa, kwanza utajisikia unapata utulivu ndani ya kichwa chako. Kama ulikuwa na stress zitapungua, kama kichwa kilikuwa kinakuuma kinaweza kikaacha, kama ulikuwa unajisikia uchovu kutokana na kazi zako za kila siku, utaanza kujisikia mwili una relax, unapata pumziko fulani hivi. Sasa vivyo hivyo inatokea ndani ya mwili wako. Vibrations ndani ya mwili wako zinapata uponyaji, halafu zina rise, zinakuwa, zinanyanyuka juu. Na hapo sasa unatengeneza connection nzuri kati yako wewe na nguvu za ulimwengu. Na pia meditation music inaweza ikaondoa negative energy ndani ya nyumba na kuleta utulivu. Kwa hiyo usipendelee tu kusikiliza mapiano, singeli. Tenga muda, tenga angalau nusu saa, lisaa, sikiliza meditation music. Au kama ukipenda hata siku nzima. Au kuna watu wengine huwa wanapendelea sana kuweka mziki mlaini usiku pale wanapolala. Sasa badala ya kuweka mziki mlaini, fungulia meditation music, sikiliza usiku kucha, Maria, utaamka ukiwa na uponyaji ndani ya mwili wako. Na vitu vingine vitakavyosaidia nguvu za ulimwengu zifanye kazi ndani yako, hivi nitavimention tu kwa sababu video inaweza ikawa ni ndefu sana. Ni kula vyakula vyenye afya, epuka sana vyakula vya kiwandani, na pia punguza ulaji wa wanga na sukari, kula mboga mboga pamoja na matunda kwa wingi. Na kitu kingine ni kuwatakia wengine mema, kutokulalamika, kusamehe na kuwa na huruma kwa wengine, na pia kujishughulisha na mazoezi. Fanya mazoezi angalau mara 2 kwa wiki. Unaweza ukafanya zoezi la kutembea au la kukimbia. Hakikisha tu unaushughulisha mwili wako na mazoezi. Ukizingatia hayo yote niliyokuambia, nguvu za ulimwengu zitakutii na utafanya spell ya aina yoyote ile na itakuletea majibu kwa kishindo na kwa haraka zaidi. Bado yapo mambo mengi sana ambayo siwezi nikayaongelea katika video moja. Sasa wewe cha kufanya, hakikisha una subscribe channel hii ili pale nitakapotoa video nyingine isije ikakupita. Asante sana.